Uharibifu huja mahala ambapo hakuna mema. Hebu turudie hilo neno. Tunasema sehemu ambapo hakuna mema uko uharibifu. Sehemu ambapo hakuna amani upo uharibifu. Sehemu ambapo hakuna ustawi uko uharibifu. Amen. Sehemu ambapo hakuna furaha nyuma yake uko uharibifu. Sehemu ambapo hakuna uzima kuna nini? Uharibifu. So kitabu kile cha Warumi sura ile ya 3, tukasome pale tuone ni nini kilichoko hapo. Mstari ule wa 10 tutaanzia hapo. Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye hila hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Koo lao li kaburi wazi, kama ndimi zao wametumia hila. Sumu ya fila i chini ya midomo yao. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakupo machoni pao. Piga Yesu makofi. Sikiliza, yako mengi yameongelewa hapa. Sema tena uharibifu.
Uharibifu.
Rudia tena.
Uharibifu.
Rudia tena.
Uharibifu.
Neema ya Mungu inapokuja huja kuondoa vilivyoharibiwa.
Amina.
Eh?
Amen.
Huja kuondoa vilivyoharibiwa. Kwa nini tuko hapa leo? Tunahitaji Mungu atupe uhai mpya ili uharibifu upate kuondoka ndani yetu.
Amen.
Tupokee uzima mpya. Tupokee uzima mpya. Amen.
Amen.
Ikiwa uharibifu umeshika hatamu, hebu twende tukasome kitabu cha Hagai ili niseme vizuri. Tuko wote hapa? No, tusome kitabu cha Hosea 7:13. Nani amepata hapa anaweza kusomea? Hosea 7:10 na ngapi? 13. Umepata tafadhali? Nani amepata? Nani amepata? Tusomee.
Nitasoma. Ole wao kwa kuwa wamenikimbia.
Ole wao kwa kuwa wamenikimbia.
Uharibifu na uwapate.
Na uharibifu na uwapate.
Kwa kuwa wameniasi.
Kwa sababu wameniasi.
Ingawa ninataka kuwakomboa.
Ingawa nataka kuwasaidia.
Hata hivyo wamenena uongo juu yangu.
Hata hivyo hawajanisikia. Bibi yuko na mimi? Anasema ingawa uko hapo. Eh? Nitaka nikupe mtaji, ila kwa sababu umeyatenda haya siwezi kukupa tena. Nilijua una ufahamu, una akili, ili nikupe mali zangu uzitunze, lakini kwa sababu umeonyesha dalili hii sikupi. Ila kitakachokufuata ni uharibifu, yaani hautapata amani, hautapata furaha, hautafarijika, uzima hautakaa ndani yako. Umepata hapo? Amesema
Amesema
Wamemkimbia nani? Eti imemkimbia nani? It means unapojitenga na uso wa Mungu unajitafutia nini? Uharibifu. Jamani, viko vitu vingi vinavyoharibiwa. Leo tulikuwa tuna mtu mmoja amekuja amechanganyikiwa Jumatatu iliyopita. Ni Jumatatu hii eh? Alichanganyikiwa, yaani ni mtu na mume wake. Sasa mwanaume ndo amefanyaje? Amechanganyikiwa, anafanya vituko mpaka kanisa. Sasa kanisa inacheka. Nikamwambia unacheka kwa sababu si wewe iliyofanyaje lililokupata, lakini kama hebu assume ni mmeo amechanganyikiwa hivi eti okay, sawa, ni mmeo, si ndio? Amechanganyikiwa. Mtu ni kichaa kabisa, azimo wapi? Ni mme wa mtu ameletwa kanisani. Lakini shida ni nini? Ni kwa sababu huyu mtu kwa namna moja ama nyingine, si kwamba amepatwa hilo tu kwamba limempata, ni kwa sababu hakumjua nani? Mungu. Laiti kama angemjua Mungu asingetupiwa roho ya kufanyaje? Ya kuchanganyikiwa. Wananielewa kweli? Mengine yanatupata kwa sababu tumemwasi nani? Mungu. Hatuna Mungu. Hauna huyo Mungu, hauna. Ndio maana adui anapata nguvu. Adui anapata nguvu kwa sababu anajua wewe hakuna, hayupo wa kukutetea, hayupo wa kukusaidia. Hata ukilia Mungu hakusikilizi. Kwa nini Mungu hakusikilizi? It means ushamwasi wewe na yeye ni vitu viwili tofauti. Hivi unanisikia? Yaani mimi majanga tu, mimi majaribu. Kutana na nani? Tengeneza mahusiano mema na nani? Na huyo Mungu wako. Mimi kila nikitembea sasa ukaona niko kimya, kumbe niko kwenye maombi ya Mungu. Saidieni. Niko barabarani humu, lakini najua wanaoniwinda ni wengi, mitego ni mingi. Saa nyingine sio mtego wako wewe, unajikwaa kwenye mitego ya watu wengine. Mnanisikia kweli? Eh? Mnanisikia? Kuna mama mmoja ashai kuja kwangu. Ni juzi, yes. Yule mama amekuja amelegea leta mkono wako. Yaani ukimfanya hivi, ukimfanya hivi, amelegea kila sehemu. Hawezi tembea, hana nguvu. Anasema kila kiungo kimekatakata. Ameenda hospitali zote, ni mke wa mwanajeshi mstaafu. Ameenda hospitali zote. Hapa nazungumzia kitu kinachoitwa nini? Uharibifu. Kila hospitali wanampima hawakuti ugonjwa, ila amefanyaje? Ukimwangalia mdomoni hapa ni kama mtu amemaliza miaka 7 hajawahi kula wala kunywa maji. Midomo imekauka mama, midomo inashikana hivi. Aliyemleta kwangu nikasema, huyu mbona kama anakufa sasa? Mbona mmeniletea mtu wa namna hii anakufa hivi? Akawa ananiambia, baba nisaidie. Nikasema okay. Baada ya kumwombea, Roho Mtakatifu akaniambia, akasema huyu alipaswa afe yeye, ila ule mtego waliomtegea ulimnasa nani? Mume wake, wakamuua. So kwa sababu mume wake anakufa sasa, ameshakufa, wanamuinda na yeye afanyeje? Nikawa naongea hivi. Ile tu naenda kuombea ile mapepo sasa ndio yananipa story nzima kwamba kwa nini sisi tulimtega yeye, akufa yeye, akafa mtoto wangu. Mama mkwe Alitazamia mkwe ndo afe, akaua kijana wake. Hapa amesema ole kwa sababu wamefanyaje? Wamenikimbia. Kwa sababu wamenikimbia, uharibifu wapate. Si umenikimbia? Si umeona sifai? Si umeona sina lolote? Acha uharibifu ukupate, kwa sababu wameniasi, wameona sifai. Angalia huyu amekuja na mume wake amechanganyikiwa. Sema amechanganyikiwa. Yaani mwanaume mwenye watoto watatu mbele ya watoto wake anachezea mchanga kama nini? Anapima kamba hivi. Unajua ni kwa sababu alijakutokea, huwezi ona uzito. Lakini nikawa nabeba uzito kwamba huyu mama na sasa hivi ana watoto wadogo, alafu ana kichaa, yuko wapi? Nyumbani. Hebu sogea. Kumbuka huyu ni mume. Eh? Na mwanaume anasema, we mama nani niache bwana. Twende. Kumbuka mwanzo alikuwa nani? Mume. Sasa sasa analipeleka ili mwanaume kama ligogo fulani. Si kwamba kwa kutaka, ni kwa sababu tayari anaona huyu tena sio nani? Sio mume wangu. Sasa cha kushangaza, Roho Mtakatifu, sijataka kuongea sana. Roho Mtakatifu akawa ananiambia muulize alikuwa anafanya kazi wapi? Namuuliza, ulikuwa unafanya kazi wapi? Akasema alikuwa anafanya kazi kwenye ni kama mashine, sijui ni pumba, sijui nini ya kuchambua chambua mahindi. Mwanaume anafanya hicho kikazi ili apate ugali wa kufanyaje. Sasa yule bosi wake baada ya kuambiwa mwanaume amefanyaje, anamwambia mlete kwangu. Hata kama ungekuwa una akili wewe usomi kitu kwamba kuna tatizo hapa iko mahali. Yaani abebwe kutoka Msongola apelekwe Kigamboni kwa nani? Kwa bosi. Just imagine. Eh? Uharibifu, sema tena uharibifu.
Uharibifu.
Sema tena.
Uharibifu.
Sema tena.
Uharibifu.
Sema tena.
Uharibifu.
Uharibifu unaweza kulikuta kanisa. Uharibifu unaweza kuikuta ndoa. Ndoa ilikuwa nzuri, mnasherehea, mnafurahi, mnacheka. Eh? Ila uharibifu ukishaingia, Biblia imeshasema mkiona uharibifu umeingia mahala patakatifu, mjue siku za mwisho zimefanyaje? Zimekaribia. Uharibifu ni kitu ambacho kitakuja, kinakujaga mwishoni mwishoni, kabla ya mauti. Yaani kabla mauti haijaja, kabla misiba haijaja, unatangulia nini? Uharibifu. Sema nakataa.
Nakataa.
Kwa mfano, huwezi kuwa na biashara ikaharibika halafu ukabaki kuwa na amani, utajiua. You will kill yourself, isn't it? Si ndio? Utajiua mwenyewe. Eh? Anasema uharibifu uwapate. Hicho ni kitabu cha Zaburi. Uharibifu uwapate kwa ghafla. It means uharibifu unapaswa waombee adui zako. Kama walikuwa wanajivunia magari, wanajivunia sijui nini nini nini, unaomba Hivi ni huyu binti ambaye mume wake amechanganyikiwa. Jumatatu hii. Juma ngapi? Hiyo hii Jumatatu hii mume wake ndo amefanyaje?
Yaani binadamu tuna kasoro nyingi. Hivi unaamini mtu anaweza kuchukua kapunje kanywele hivi ukarukwa na akili? Eh? Unaamini hilo? Aha. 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 You don't know. Uharibifu kishaingia ndani ya familia, kuondoa ni vigumu sana. Ndio maana kitabu cha Warumi alikuwa anazungumzia huko. Eh? Alikuwa simesikia huko Warumi anasema hivi, hakuna mwenye haki hata mmoja. Hakuna mwenye haki hayupo hata mmoja. Katikati yao watu kwenye familia yao wote wamepotoka, wanaila, hawamjui Mungu, wao mambo ya Mungu wako mbali nayo. Hata ukiwaambia twende kanisani, they don't care. Yaani kuna watu ambao wamebebaga milaana, sema milaana. Yaani wanajuaga wao ndo walijiumbaga wakajiweka wapi? Duniani. Hata ukisema habari ya Mungu, yaani they don't care. Wanaona ni kitu cha kawaida. Na huyo mtu unaye ndani, unalala naye wapi? Kitandani. Kanisa, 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 kanisa. Kwa unajua huyu sasa ni mtoto wa shetani au ni nani? Na shetani mwenyewe anakukataa. Anasema mimi sio wa kwangu. Kama ni wangu mbona anijilii? Yaani si wa shetani, sio wa Yesu. Sijui tumuite wa nani sasa? Dunia imefanyaje? Imemmeza. Roho ya uharibifu. Sema tena roho ya uharibifu.
Roho ya uharibifu.
Sema tena.
Roho ya uharibifu.
Yule dada nikawa naomba naye ananiambia, "Ni baba nimechoka." Nikamwambia kama umechoka, nenda kwa carpenter ukatengeneze jeneza. Baba, sasa nikufanyaje? Umeniambia umechoka. Sina namna ya kukusaidia. Mimi nahitaji imani yako. Uniambie naweza. Baba nisaidie naweza. Nakataa hii hali baba, naomba tuombe. Wewe unaniambia nimechoka. Haya mimi je? Kwa hiyo mimi ndo naumwa? Na kuuliza swali, mimi ndo mwenye shida. Mwenye shida ni nani? Haya wewe ukichoka mimi nifanyeje? Nichukue tu uzima wangu nikupe? Haiwezekani. Kila mmoja ana nini? Ana msalaba wake. Ila tunachosaidiana ni uwe na imani, mimi nikusaidie kupeleka kwa nani? Kwa baba yako wa mbinguni. Mwambie baba msaidie. Kila siku nikamwambia unakunywa maji. Roho Mtakatifu akaniambia mwambie akunywe maji. Ndipo ulipoketi uzima wake. Yule binti namwambia maji. Akaniambia ni maji yenyewe. Yaani mama mtu mzima eti ana watoto. Baba mimi nimejichokea. Natamani nife. Namwambia kufa hata sasa hivi mbona umechelewa? Hivi nini? Mnacheza na uhai eh? Kufa haufi. Kuna watu wanaomba kufa na kufa hawafanyeje? Hawafi. Kuna watu wanakatwa miguu yote, anashinda usiku. Mimi bibi yangu alikuwa anaomba usiku na mchana hapo, na baada ya kuchukua chuma akajichoma kwenye goti ili kile kinachotembea kwenye goti kifanyaje? Kiondoke. Kumbe anajiumiza. Anasema kufa sifi, he Mungu nife basi. Nikamwambia kufa haufi. Dada yangu akamfana akamwambia, wewe bibi, machafu uliyoyafanya ni mengi, haufi leo. Acha dunia ikufunze. Sema kufa haufi. Yule binti hivi, unajua Mungu akikukasirikia hata ukienda kwa watumishi upati kibali. Hawanielewi.
Amina.
Yaani Mungu akishakukasirikia hata kwa watumishi hao wanakuangalia kwa ghadhabu eti. Hujamkosea lakini anakutazama vibaya.
Anaanza kukufukuza. Alafu ukiwa unajua labda ni akili ya mtumishi imefanyaje? Kumbe tayari wewe na Mungu alafu mnaanza kuiwaza, amenifukuza mwanadamu, Mungu hajanifukuza. Nataka nikwambie, Mungu mwenyewe anafanyaje? Sasa okay, sawa, tusomee amesemaje? Kwa sababu umeniasi. Eh? Mimi kila ninapotembea tu I'm seeing a lot of things. Naona vitu vingi sana. Alafu na kawaida kusema, Mungu, tunafanyaje sisi? Je, tunaenda wapi? Alafu nafikiria hivi, mimi nikifa je, nitakuwa kwenye wakati gani? Najua hujawahi kuwaza. Wewe unachokiwaza tu ni uweke wigi kichwani, unawe, uoge, uondoke. Haujawahi kuwaza hivi siku yangu ya mwisho itakuwaje, itakaje? Bibi, ushawahi kuwaza? Ushawahi kukaa kitandani ukajinyoosha vizuri hivi ukasema hivi mimi naweza kupendeza kweli nikiwa kwenye jeneza? Okay. Ndio maana mnaogopa kifo. That's why. Na mkifikia kwenye kifo mnakimbia. Usiniambie. Utakufa. Mwambie nako utakufa. Hapa mdai kusikia. Na ni kitu watu wanakiogopa kufa. Uharibifu unapoingia ndani ya ukoo, kuondoa ni shida. Binti mmoja, hata nikikagua TikTok yangu, tulikuwa tuna chat TikTok. Namwambia roho wa giza ameweka uharibifu ndani yako. Binti ana kazi nzuri, sema tena, kuolewa aolewi, tumbo lina vimbe, walimwambia uvimbe ulioko kwenye tumbo ni kama kilo 2. Ukimwangalia sura yule binti ni mzuri, huwezi amini. Ila tatizo liko kwa mama. Uharibifu ulianzia kwa nani? Kwa mama. Una flow. So unaona uharibifu unaopanda leo utakuja kwa watoto. Unakuja. Unakuja. Nilikuwa namwambia mtumishi jana, nikamwambia mimi nilienda kwa manabii nikachoka. Mimi hapa nilienda kwa manabii mpaka nifanye. Unajua nini kilichokuwa kinachosha? Kilichosha hiki hapa. Kwenda kwa nabii mtu ananiambia wewe ni mtu mkuu. Mungu ana Nikawa nasema hawa manabii ina maana mimi sinaga dhambi. Nikaanza kushtuka. Sasa mimi sinaga dhambi kabisa ambayo mimi toka nimezaliwa sijawahi kumkosea Mungu wangu kabisa. Nikasema hao wananidanganya. Ni kweli kabisa. Wananiambia mimi ni mtumishi wa Mungu, wewe utafanya hivi. Eh? Lakini niambie na shida. Nini kinanizuia? Yamkini kuna kinachonizuia nisifike pale napohitaji kufanyaje? Kufika. Sijui kama mnanielewa lakini. Eh? Yaani mama, Mungu ananionyesha wewe ni mtumishi mkubwa sana. Mama anakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, yeye anakaaga na hii. Mi Mungu kuna mtumishi alinitabiriaga mimi ni mtumishi mkubwa. Basi kuwa mkubwa. Mama Rachel, uwe mtumishi mkubwa tukuone kwenye vyombo vya habari. Mimi nilitabiriwa. Kuna tatizo eh? Nikamwambia mtumishi, mimi siku ambapo nikienda kwa mtumishi akaniambie, John, wewe ni mtumishi sawa, huwezi kufika ni mpaka umebadilisha sehemu fulani. Basi Na ni kweli na mimi nianze kufight kubadilisha pale ili nifike napofanyeje? Hawanielewi bado. Unajua kwa nini nimemwambia hivyo? Nimemwambia hivyo kwa sababu moja. Kuna mchungaji mmoja anaitwa John Tarimo, alikuwa anahubiri sana Morogoro. Ni mweupe, ni mwembamba. Unamkumbuka eh? Ni mtumishi. Sasa jana akakutana na nabii jana. Akaniambia, unajua mimi nateseka sana sehemu fulani. Nikamwambia hauteseki. Sasa leo utajua kwamba umekutana na nani. Kuna shida. Ndio wewe ni mtumishi mkubwa, unahubiri, unafungua watu, yaani akiombea watu ni wanafunguliwa hata kabla hajawekea mikono. Ila kuna maana, kuna nini? Kuna shida. Nikamwambia kitu ambacho tunakikosa mpaka leo ni kuambia mtu kuna mahala kuna shida. Asilimia nyingi ya manabii, labda hujatembea kwa manabii. Kama umetembea kwa manabii nyosha mkono. Asilimia nyingi ya manabii huwa wanatutabiria mazuri. Binti na kuona Mungu anaenda kukupa ndoa. Ndiyo Grace, utampata tu nabii, utashangilia amen. After there nothing will happen. Sasa shetani nikamwambia hivi, kinachokufunga we kimejificha, kwa sababu hakuna jicho inayoweza kufumbua hiyo siri, na adui anajua. Shetani hana shida we kutabiriwa mambo mazuri, hana shida jamani. Ngoja nibebe na Biblia yangu. Hana shida, hana shida kabisa we kuambiwa tu mambo mazuri na kuona mwanangu ukifanikiwa. Ndio, hana shida. Na kila mmoja hapa anaweza kufanikiwa hapa, kila mmoja. Ila nini shida inayozuia huyo mtu asifanyeje? What the problem? Shida ni nini? Eti mama, shida ni nini? Nikawa namwambia wewe haukulelewa na baba, haukulelewa na, ulilelewa ujombani. Sasa ndio maana unaambiwa hiyo njozi, unaota hiyo njozi ni kwa sababu ya 1, 2, 3. Sio, mnanielewa? Akaniambia mtumishi, inabidi sasa mtu ugande kwanza. Sababu mimi nawaambia sikutafasiri njozi, nakwambia historia ya nini kilichopo. So kama unaomba sasa, unafunga na kuomba, ombea hapa. Yaani kama ulisikia mimi nakwambia ombea hivi na hivi, mimi sio mwepesi. Hapa ndo tunatofautiana. Sio mwepesi wa kukuambia mambo mazuri, kwa sababu najua mpaka umetoka nyumbani umekuja kwangu, kuna kitu umekiona kina tatizo, kinakutatiza. Hawajanielewa. Sijui kama unaelewa. Yaani mpaka umetoka nyumbani kuna kitu kinakutatiza, kuna kitu kinakuumiza. Nitakapokuambia Mungu anaenda kukuinua, wewe huku ndani utasema sawa ndio, lakini hutaridhika. Mama Tony, unanielewa? Huwezi ridhika yani. Ndio maana sasa watu wengi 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 wanapoenda kwa hao maprofet, aidha wakuambia kosa, aidha lilifanyika, huwa hawakubali. Yaani sio rahisi. Narudia tena, sio rahisi kukubali. Mwambie yako sio rahisi kukubali.
Sio rahisi kukubali.
Utaendelea kutafuta uthibitisho. Si napaswa nimuone mtumishi mwingine niangalie kama ni kweli. Juzi nilikutana na binti mmoja, ni mtu wa Same. Same, eh? Same ni wakina nani? Wa pale. Akaa anakuja. Unaona mkao wako uliokaa. Bora wewe umekaa vizuri. Akaja akakunja nne hivi kwa. Alafu anakaa. Mtumishi. Nimekuja niombee tu maisha yangu. Roho wa Mungu akaniambia huyu amezunguka kwa manabii, eh? So anakutest, anakujaribu kuona je. Unajua nabii atabiri tu kwa sababu anatabiri au anaweza kukwambia tatizo kwa sababu Mungu amesema na yeye aseme hilo tatizo ili mwenye akili apate kufanyaje? Sikia. Nikaanza kuongea na wao. Mmoja akamwambia, we toka, kwani ni ndugu? Hapana, ni marafiki ndio. Toka nje. Nataka niongee na wewe. Kaongea naye, okay, kamaliza. Haya, mwingine, njoo we binti. Sasa yule ambaye amekunja nne, yeye ndani yake anaona yeye ni mtumishi. Sema tena. Rudia tena.
Mtumishi.
Rudia tena.
Mtumishi.
Nikamwambia ni kweli wewe unataka kuwa mtumishi na unapenda mambo ya utumishi. Una hela ndio, una magari ndio, una kila kitu ndio, lakini una shida. Shida gani mtumishi? Nikamwambia wewe hujaolewa. He, kweli sijaolewa. Una mtoto? Kabisa sina mtoto. Nikamwambia sasa huo sio unabii. Ninachotaka kukuambia ni kwa nini uko hivi. Basi nikamwambia nikimaliza hapo nitakuwa nimefunga nini? Ukurasa. Akili? Baada ya kumwambia tatizo tatizo tatizo, niliona mapepo yana shida nini? Mimi sijamaliza. Kumbe nikamwambia hivi, wewe huzai na uolewi kwa sababu uliishi na bibi yako na alikudanganya. Akaniambia alinidanganya. Nikamwambia yes, alikudanganya. Alikudanganya kabisa. Alidanganywa kwamba babu yake alikuwaga ni mganga wa zamani, lakini akaokoka akafanyaje? Nikamwambia babu yake hakuokoka. Alichokifanya yeye ni kuacha, ila hakufanyaje? Sasa ile mizimu ilipandikizwa kwa mpaka leo we ni kiti chao. Hapo ndo mapepo yalisema, hii siri tumeificha miaka sijui 30, 40 na kitu. Wewe unakujaje Can you see? Siri ya huyu ana miaka 45 bila ndoa, bila mume, bila mtoto. Nikamwambia si kwamba wanaume wapate, wanaume anawapata, ila naona sijui kama mshaikutana na hao wanawake. Yaani anapata mwanaume kama hivi Grace, anasema mbona kama sio yeye, kama huyu hamna, miaka inaenda, huyu hamna, miaka inaenda, huyu hamna, miaka inaenda, huyu hamna. Yaani yeye anaona wanaume wote ni kama vilaza wanaokuja kwake. Kumbe hata mchoma mkaa huyu anaweza kuwa mnani? Mume wake. Ye ameshapanga kichwani kwamba mume fulani ndo alafu wale ambao anawapanga kichwani hawamuoi, ni wanamchezea tu. Mwisho wa siku, angalia kizazi cha mwanamke kimeumbiwa kuzaa. Hivi wananielewa? Wengi wenu msipozaa, msipopata uzao, mnaota vidonda ambavyo vinafanyika kama uvimbe, kizazi kinaota upele.
Katoto kamoja eti ukaacha, mwisho wa siku unatumia yale madawa sijui manini manini, unaozesha kizazi. That's why watoto wengi wa kike sasa hivi wana roho za uvimbe. Mauvimbe ni kila ukikutana naye uvimbe. Ukiona mwanamke anasumbuliwa sana na tumbo hili, ujue ni roho ya uvimbe inaingia. Kwa nini adui anahitaji kuua kizazi? Hapo sasa ndo anahitajika mtu mwenye neema, yaani unamhitaji muonaji. To tell you, juzi alikuja binti yangu mmoja, nikamwombea akaconceive, akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, kwani alisema? Hakusema. Anakuja ananiletea kitu ambacho kimeshaharibika. Baba, imekuja, nilikuwa na ujauzito, sasa naona una. Nikamwambia wewe ni mjinga. Yaani sasa hivi ujauzito umeharibika. Ah, lakini dokta ameniambia bado upo, niendelee kumeza dawa. Nikamwambia haupo. Baba, sasa mbona unitie hata moyo? Nikamwambia haupo. Akaendelea kumeza nini? Anaenda anaambiwa wewe tukusafishe. Akaenda kusafisha. Anakuja amesema, baba, nimeshasafisha. Nikamwambia unajua nini? Nikachukua mkono wake nikamwambia wewe chukua mkono weka hapa hivi. Nikamwambia unasikia nini? Ah, sikii kitu. Nikamwambia unasikia nini? Sikii kitu. Nikamwombea. Ndio akaanza kusikia uchungu hapa upande wa. Nikamwambia kesho nenda ukapime, kuna uvimbe hapa. Anaenda kupima, anaambiwa kuna uvimbe tu mkubwa. Kumbuka alikuwa anapiga ultrasound, anaona nini? Mtoto. Sasa hivi namwambia kuna uvimbe, anasema a, mimi nishaangalia hamna. Hapo ndo nakuja wanakuambia manabii wanapandikiza nini? Wanapandikiza malo. Sasa wapandikizi malo. Ni kitu kilichojificha wao wana. Sasa wakikifunua, mlikuwepo hapa, binti ananiambia mume wake amemkataza aje kanisa, asije kanisani kwa sababu atavumbua na visivyofanyeje vumbulika. Bora akae navyo wapi? Yaani mume wake yuko tayari mwanamke akae wapi? Ili mapepo yasije yakawaua. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Mnanielewa? Uharibifu unapoingia ndani ya nyumba sio rahisi kuondoa. Yesu alikufa msalabani tuwe salama, ndio maana akafa. Siku ya tatu akafanyeje? Akafufuka. Yeah. Tuko hapa eh?
Amina.
Eh?
Amina.
So ananiambia mume wake ananiambia sasa baba hatapata ujauzito. Nikamwambia atapata, ila awe na nini? Na akili, awe na, kwa sababu mimi jamani, kuwa na ujauzito au kubeba mimba inahitaji imani, sio tu maombi, inahitaji imani ya huyo mtu na nani na Mungu wake. Binti mmoja ni Muhaya akaja kwangu analia, alikuwa ni madam, alikuwa ye ni hao wanaotangaza wanaitwa watangazaji eh? Ye ni mtangazaji, alikuwa sijui redio gani, sijui Uhuru, sijui nini, mimi sijui. Akaja ananiambia sasa hivi ni mwaka wa 4 sijapata nini. Namuuliza, unajua dalili za kubeba mimba? Hapana. Haujawahi kubeba kabisa? Hapana. Mimi nikamwombea. Kumbe yeye alikuwa na imani bwana. Alikuwa na mume wake ashasema, bwana wewe uzai, acha kunipotezea muda, kwa sababu uzai mimi na niruhusu nikazae nje. Na mwanamke akamkubali akasema, wewe nenda tu. Siku isiyotarajiwa yule mama akabeba nini? Ujauzito.
Akaanza kuumwa tumbo, anaumwa tumbo, anaumwa tumbo. Mwisho wa siku akaenda hospitalini, wakamwambia, we mbona na ujauzito wa mwezi mmoja? Akamwambia daktari, rudia. Umesema? Akasema una ujauzito wa mwezi mmoja. Kwani shida nini? Ulikuwa hutaki kuzaa au? Akamwambia daktari, nipe kipimo bwana niondoke. Ile anatoka anaenda kumpigia mume wake, bwana nimepima, nimekuta nani? Mume wake akakataa. Akasema inabidi tuende. Akaenda wakapima wakakuta nani? Sasa nikwambie kitu. Yaani mwanaume yeye ndio kama amebeba ujauzito sasa. Anamwambia sitaji utembee kwa mwendo mrefu, ukae ndani utulie kwa. Sasa ananipigia baba, nikamwambia njoo kanisani. Huyo mwanaume akigundua nimetoka ataniua. Nikamwambia shida nini? Akasema hataki nitoke ili mimba isifanyeje? Sema Yesu nisaidie. Akaja pale nikamwambia kwa sababu una hofu ya mimba kuharibika, itaharibika. Ila ukiondoa hofu ya mimba kuharibika itabaki. Njoo kanisani. Akaja chukua damu ya Yesu. Baada ya muda tumbo likaanza kuuma. Ikauma, akatumia damu ya Yesu ikaisha. Anaenda hospitalini kufanya check up. Daktari anasema hii mimba inavyokuwa kuwa tuielewi, ni kama ina kiashiria cha kufanyaje, cha kutoka, lakini endelea kuamini. Sasa hivi ni mwezi wa 4, tumbo limeanza kufanyaje, kukua. Analea nini? Laiti kama angeruhusu uharibifu wa ujauzito ukaingia, usingeondoka kwa urahisi. Sema nakataa kila hali ya uharibifu.
Nakataa kila hali ya uharibifu.
Na uharibifu wowote ninaukataa kwa jina la Yesu.
Na uharibifu wowote Nakataa kwa